Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Unaiona imeandikwa multi crop harvester. Ni combine ambayo inaweza kuvuna mazao karibu yote.
Iye.
Ya, kwa maana ya mpunga, mahindi, alizeti na vitu vingine. Ndio maana unaiona inaandikwa hapa multi crop harvester.
Crop harvester.
Ya. Kwa hiyo ni combine ambayo ina uwezo wa kuvuna heka 50 kwa siku. Heka 50 kwa siku. Ukiangalia kwa hesabu za eka moja, nimejaribu kufanya utafiti jinsi wakulima wanavyozungumzia, mara nyingi wamekuwa wakikodi combine harvester, wanasema heka moja huwa wanavuna kwa shilingi 120,000. Kwa hiyo ukiangalia kwa heka 50 kwa siku ina maana ni karibu milioni 7, milioni 8 kwa siku. Ukitoa gharama za uendeshaji ni kama milioni 1 mpaka milioni 1,200,000, kwa maana umemlipa operator na gharama nyingine za mafuta. Kwa hiyo kwa siku mkulima anao uwezo wa kuweka shilingi milioni 6 kama atafanya hiyo eka 50. Kwa hiyo unaona jinsi gani ilivyo na faida na inaweza kumnyanyua mkulima kwa haraka zaidi. Labda tu niwaeleze wakulima, tunayo mikopo pia. Tunao washirika wetu ambao nilikuwa nimeandika kwenye karatasi yangu, ningetegemea nitaeleza pale, lakini acha nimalize.
Utaeleza tu hata kueleza na pale utaeleza.
Yeah, tunao washirika wetu, tunao TADB Bank, tunao CRDB Bank, lakini tunao NMB, tunao Stanbic Bank. Au tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini John Deere wenyewe kama John Deere au Lonagro kampuni wanao mkopo wao wa ndani kwa wale wakulima ambao hawana dhamana. Kuna baadhi ya benki zimekuwa zinauliza dhamana, lakini wakulima wengine wanashindwa hawana zile dhamana. Kampuni ya Lonagro inao uwezo wa kumkopesha mteja moja kwa moja kutoka kwenye kampuni, na tunasema dhamana ni yake itakuwa ni trekta. Hatuhitaji dhamana yoyote kutoka kwa mkulima. Tutahitaji tu baadhi ya vitu kwa mkulima kwa maana ya tini namba kwa ajili ya usajili wa trekta, lakini tutahitaji kopi ya kitambulisho chochote na pia barua kutoka serikali ya mtendaji kumtambulisha kwa kampuni kama yeye ni mkazi wa eneo fulani. Mkulima akija na hivyo vitu na akilipa 50% tunampa mashine anaondoka nayo. Kwa hiyo sisi tutabaki na kadi, mkulima ataendelea kufanya kazi zake. Atakapomaliza deni tutampa kadi yake.
Makofi basi. Kila mmoja abebe trekta aondoke nalo.
Ndio.
Nawapongeza kampuni ya Lonagro ambayo wameamua kuja kuwekeza katika mkoa wa Katavi. Na sisi kwa sababu ni mkoa wa kilimo tunaamini tutaongeza uzalishaji mkubwa zaidi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ametoa maeneo zaidi ya hekta 70,000 kwa ajili ya wakulima wa mkoa wa Katavi. Naamini sasa tunakwenda kuwalisha wananchi wanaotokana na nchi za SADC, kwa sababu tuna uwezo sasa wa kupeleka chakula kingi katika nchi za SADC, lakini pia tuna uwezo wa kuilisha Tanzania. Na sio kwa sababu ya matrekta haya tu, hata mwaka huu kwa uzalishaji tulionao tuna uwezo wa kuzalisha. Safari hii tunatarajia kufika zaidi ya tani 500,000 za mahindi ambayo hayajawahi kutokea toka huu mkoa uanze. Lakini tuna uwezo wa kuzalisha mwaka huu zaidi ya tani 450,000 za mpunga. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kuilisha Tanzania, tuna uwezo wa kulisha nchi za SADC. Na bado kwa kuongezeka kwa wawekezaji hawa, kwa sababu saizi tuna matrekta ya kisasa, wananchi sasa wanaenda kutoka kwenye kutumia jembe la mkono, tunakwenda kutumia matrekta. Tutazalisha zaidi ya tani milioni 2 kwa wakati mmoja mpaka milioni 3. Maana yake ni kwamba Katavi inakwenda kuwa ni sehemu kubwa ya uzalishaji wa mazao ya biashara na mazao ya chakula. Sio mchezo hii. Hii unaisikia kabisa hii.